Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama BM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison anaendelea tena kutengeneza headlines, na hii ni baada ya viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoa taarifa rasmi juu ya suala lake ambalo aliweza kulizungumza kwenye chombo kimoja cha habari, lakini pia yeye binafsi ameweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yatafuatia mara baada ya kutoa kauli ile, pamoja na mdhamini mkuu wa Yanga ambaye anawakilishwa na Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, naye akaweza kutoa tamko lake kuhusiana na suala la Bernard Morison ambalo limechukua headlines kwenye vyombo vya habari kuanzia wiki kadhaa hizi ambazo zimeweza kupita. Sasa tuanze na kauli ya kwanza ya Bernard Morison ambaye yeye ameweza kusema kwamba pamoja na kauli ambazo alizitoa kwenye mtandao ambapo alikuwa akihojiwa na Global TV kwamba ana mkataba wa miezi 6 tu na Yanga ambao unaisha mwezi unaokuja, na akaweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo kwamba hafurahishwi na vitu ambavyo viongozi wanavifanya kwa hivi sasa, na suala hilo likiendelea basi huenda akatimka kunako klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans msimu ukimalizika. Amesema kwamba hiyo haimaanishi kwamba hataitumikia tena Yanga katika michezo inayokuja. Kama inavyofahamika kwa sasa, Bernard amepatiwa adhabu ya kufungiwa mechi 2 na aliweza kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo FC kwa ajili ya adhabu ambayo ameweza kupatiwa, lakini adhabu hiyo ikimalizika basi Bernard Morison ameahidi kwamba atarejea kwenye kikosi na ataendelea na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika mechi ambazo zimesalia, lakini pia ataendelea kuitumikia Yanga mpaka pale ambapo mkataba wake utaweza kumalizika. Kwa hiyo amewatoa hofu mashabiki wa Yanga kudhani kwamba kauli ambazo aliweza kuzungumza kwenye kile chombo cha habari kwamba huo ndo mwisho wake wa kuitumikia Yanga, lakini akaweka wazi kwamba hata kuwa mwisho wake wa kuitumikia Yanga, bali ataweza kurejea katika klabu hiyo, na akimaliza basi adhabu yake hii ambayo amepewa na TFF kwa kosa ambalo alilifanya mwezi Januari katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, basi ataweza kurejea katika kuitumikia Yanga katika michezo ambayo inakuja. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kwanza ya Bernard Morison BM33. Lakini tukiachana na kauli hiyo ya kwanza, kauli nyingine ambayo imeweza kutolewa ni ya afisa habari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli, ambaye yeye akizungumza anakuwa anaiwakilisha Yanga katika muktadha huo ambao atakuwa anauelezea. Bumbuli yeye ameweza kuweka wazi kwamba kitu ambacho alikizungumza Bernard Morison kimeisikitisha sana Yanga, mashabiki, uongozi na club kwa ujumla imesikitisha na kile kitu ambacho alikizungumza Bernard Morison kwamba hana mkataba na Yanga, mkataba ambao umebaki ni bado takriban mwezi mmoja tu uweze kumalizika. Kwa hiyo Bumbuli amesema kuna ushahidi wote kabisa kuhusiana na mkataba ambao anao Bernard Morison BM33 katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na mkataba huo uko umehakikiwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga hivi sasa, ambaye kabla ya kuwa kaimu katibu mkuu alikuwa ni mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mkataba huo uliweza kuhakikiwa na mwanasheria huyo kuhakikisha vitu vyote ambavyo vinapatikana kwa mkataba huo vimo, na ikiwemo saini ya Bernard Morison, contact zake, picha ambazo ziliambatanishwa katika mkataba huo, na mkataba huo pia ukaweza kupelekwa nakala yake kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, lakini pia shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kwa ajili ya kuondoa mikanganyiko ambayo baadaye inaweza kutokea baina ya Yanga pengine na mchezaji ama mchezaji na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho Bumbuli ameweka wazi kwamba kimewasikitisha kusikia Bernard akisema hana mkataba na Yanga wa miaka miwili, mkataba wake unamalizika hivi karibuni ambapo ni mwezi Julai mwaka 2020. Kwa hiyo Bumbuli akaweza kuweka wazi hivyo na huo ndo ulikuwa ni msimamo wake baada ya msimamo wa Yanga, I mean, kwa sababu Bumbuli ni afisa habari wa Yanga, kwa hiyo anaiwakilisha Yanga katika upande huo. Kwa hiyo alichokizungumza Bumbuli ndo hicho, na mashabiki wametakiwa kutokuwa na Ile munkari ama kutokuwa na ile kutojiamini juu ya mchezaji wao Bernard Morrison. Wanatakiwa waamini kwamba Morrison ni mchezaji wa Yanga halali na ana mkataba wa miaka 2. Hayo ni kwa maelezo ya Hassan Bumbuli ambaye amethibitisha kwamba mkataba wake upo na mamlaka zote hapa nchini Tanzania zinatambua kwamba kuna uwepo wa mkataba huo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Bernard Morrison BM33. Lakini pia ukitizama kwenye kauli nyingine ambayo ameitoa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, Engineer Hersi Said kwamba Bernard Morrison bado ana mkataba na Yanga, lakini hiyo haimzuili yeye kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga. Engineer Hersi Said amesema kama kuna klabu inamhitaji Bernard Morrison basi wafike mezani kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ili waone jinsi gani ambavyo wataweza kumalizana kwa staili hiyo. Lakini kitu ambacho alikizungumza Morrison kwenye interview basi ni kuwapoteza mashabiki maboya ama kuwachanganya mashabiki kwa kauli ambazo alizitoa kwenye interview ile ambayo aliweza kufanya na chombo kimoja cha habari. Kwa hiyo amewataka mashabiki watulie, Morrison bado ana mkataba na tunaweza kumshuhudia akiendelea kusalia ndani ya Yanga kwa miaka 2 inayokuja. Kwa hiyo story na tetesi nyingine zote mashabiki wazipuuzie, kwani hazina maana kwa kipindi hichi na ni kitu ambacho kinaweza kuwapa hofu tu ambazo hazina msingi, lakini Morrison ataendelea kuitumikia Yanga kama makubaliano yatafikiwa. Lakini pia kama kuna klabu ambazo zinahitaji huduma ya Bernard Morrison basi wajitokeze mezani waweze kudiscuss na uongozi wa Yanga pamoja na mdhamini mkuu GSM ambaye wao ndo walishiriki kwa asilimia kubwa kuweza kumsaini winga huyu kutokea pale nchini Afrika Kusini ambapo alikuwa akitumika katika klabu ya soka ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu inasemekana kutokea Uarabuni kule nchini Misri, kuna baadhi ya vilabu vimeonekana kuleta interest, lakini pia inasemekana Oman kuna baadhi ya vilabu ambavyo viko tayari kuweza kuvunja benki kwa ajili ya kupata saini ya Bernard Morrison BM33. Na pia tusisahau klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam pia inasemekana walikuwa wanahitaji huduma ya Bernard Morrison BM33 katika kuhakikisha wanaboresha kikosi chao hasa kwenye msimu unaokuja wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo vilabu vyote hivi vimekaribishwa mezani na Engineer Hersi Said kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo, na wakifikia bei ya Bernard Morrison ambayo anauzwa, basi haitakuwa na kipingamizi baina yao, basi waweze kufanya biashara na Bernard ataweza kuuzwa endapo vilabu hivyo vitaweza kufikia makubaliano. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ya Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, kauli ambayo inaonekana pia na utata kwa sababu kama inavyofahamika vilabu hapa nchini Tanzania hasa Simba na Yanga havijawahi kufanya biashara ile ya makubaliano. Imekuwa ni biashara ya kuviziana na biashara ya kunyang'anyana wachezaji katika madirisha ya usajili. Kwa hiyo ni ngumu kwa Simba na Yanga kuweza kuketi mezani na kudiskasi swala la mchezaji fulani kwamba mchezaji huyu bado ana mkataba na Yanga, basi Simba wa discuss kwamba wawape Yanga kiasi kadhaa cha fedha ili waweze kumchukua mchezaji yule, ama Yanga wamtake mchezaji kutokea Simba, basi wakae mezani na Simba waweze kudiscuss kisha waweze kumchukua mchezaji yule kwa dau kadhaa ambalo wataweza kuwapatia Simba. Hiyo ni biashara ambayo ni ngumu sana kwa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania na ni kitu ambacho kinaonekana kama ni ndoto hivi. Sidhani kama kuna siku itaweza kutokea, labda kwa sababu ya mifumo ya uendeshaji inavyoanza kubadilishwa, basi kuna siku pengine inaweza kutokea biashara ikaweza kufanyika, lakini pia inaweza isitokee biashara kuweza kufanyika, waendelee tu kuviziana hivi hivi. Mchezaji akimaliza mkataba klabu hii ndio inamnyakua, ama huyu akimaliza mkataba basi klabu nyingine ndio inakuwa inaweza kumnyakua. Huo ndo msimamo ama ndo mtazamo wa vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, na ndo hali jinsi ambavyo inaendelea katika masuala ya usajili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo kauli tatu ambazo nimeweza kukusogezea kwenye story yetu hii ambayo tunamzungumzia Bernard Morrison. Kauli ya kwanza ikiwa ni ya kwake mwenyewe ya kwamba atarejea katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kumalizika kwa adhabu hii ambayo amepatiwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi ambao kamati yao ya nidhamu imemfungia michezo miwili, lakini pia kupigwa faini kutokana na kitendo cha kumkanyaga kwa maksudi mchezaji wa Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara uliofanyika kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kauli ya pili nikakusogezea Hassan Bumbuli ambaye yeye ameshangazwa na kitendo cha Bernard Morrison kuzungumza kwamba hana mkataba, ili hali anafahamu kwamba Ana mkataba wa miaka 2 na akaweza kutoa vielelezo mbalimbali juu ya mkataba wa Bernard Morrison BM33. Lakini kauli ya mwisho ni ya Engineer Hersi Said ambaye yeye amesema kama kuna klabu inahitaji huduma ya Bernard Morrison basi wajitokeze waweze kufanya biashara. Nipe mawazo yako kuhusiana na kauli hizi tatu. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.